Vijana kutoka vyuo mbalimbali nchini walikongamana siku ya jana mjini Thika katika kongamano la kuchanganua uongozi na mbinu zinazoweza kuchangia kubadilisha uongozi uliozoeleka na kuleta maendeleo ya kudumu. Vijana hao walisema kuwa wamechoshwa na uongozi unaotawala eneo hilo kwa kusema kuwa changamoto wanazopitia hivi sasa ni matokeo ya siasa mbovu za siku za hapo awali.
Kumekuwa na hiyo current trend Lamu County kwamba sijui niliona ingine, sijui kiongozi fulani ameandika boti Ruto two term nini. Unajua kuna wakati inafikanga tunaamua sisi kama vijana ama sisi kama binadamu ama sisi kama viongozi wa leo na kesho tuache kudanganyana, tuache kudanganyana, tuambiane ukweli. Ni vibaya sana wewe kama kijana kutumiwa na kiongozi kutusi kiongozi mwingine. Ni vizuri sana tukuwe tunazungumza kwa misingi ya fact and justification. It's very bad kuzungumza kwa misingi ya umepewa pesa fulani, kiwango fulani cha pesa ili uzungumzie kiongozi mwingine vibaya.
Kupitia mwenyekiti wa chama hicho cha vijana chipukizi Peter Mugambi alisema kuwa matumaini yao kama vijana ni kuleta mabadiliko ya kudumu.
Ile maneno yangu niliyosema tukianzia, Lamu County have got most intelligent people in Kenya, ambao tukipata support kidogo sisi tumeomoka. Ama namna gani?
Kabisa.
Sio ni ukweli?
Yes.
Mimi huwa siamini maneno nasema pwani, oh pwani tuko nyuma. Sisi actually, specifically wachana na Kilifi, Mombasa, wapi, Lamu County, we have most intelligent people. Do you want to prove this? Currently, the current IEBC commissioners, they are led by our own child, by our own sister. Si vice chairperson wa IEBC sasa ametoka Lamu. Ama mna habari namna hiyo?
Kuna habari.
Kwa hivyo nikisema we have the most intelligent people in our county, this is correct. Uongozi wako bora na vile vitu ambavyo unafanya sasa iko ground. Si sote kama comrades tunasema comrades power, comrades power. Mheshimiwa Magwadhi for Senator 2027, Lamu County for change. For our coalition, we are advocating for change and we believe with Mheshimiwa Magwadhi, change will be evolved in Lamu County. Comrades power.
Hafla hiyo iliyofanyika katika mgahawa wa Green Beret mjini Thika uliunganisha mgombea wa useneta eneo la Lamu wakili Thomas Magwadhi, ambapo sera zake zilipokelewa kwa mikono miwili.
Nikikwambia ile vision yako nayo mtashtuka, my friend. Amewambia tu kidogo, na akipata Senate tushatengeneza connection, mtu wowote tuko na database zao, tumesema tutachukua hapa namba, tutaulizana, mtu una inbox, una inbox Mugambi, mwambie bwana, mimi nataka internship ya kitu fulani, mheshimiwa vipi? Tunapiga piga masimu, watu wanapata
kazi.
Baada ya kila kijana kupata fursa ya kutoa maoni na mapendekezo, wengi wao walitaja kuinuliwa kielimu, kushikiliwa kwa talanta, migogoro ya ardhi, usalama, miundombinu na afya kwa ujumla.
Shule haiko vizuri. It is not like the other schools ambazo unaona viongozi wengine wana fund only the schools that they are doing well. Lazima tuangalie pia shule zingine ambazo zinajaribu kujiinua. They must be motivated. So kama wazazi pia wao mtaani pia wataona wazazi wao wanakuwa motivated, wataona kwa yule kiongozi anafaa.
So atuangalie sana si vijana, si vijana huku ni wengi, ni venye hata wengine walikosa fare. Atutafutie mbinu kama Magwadhi. Yes, anajitambua na sisi tunamtambua. Atutafutie mbinu juu kama si chakula yake sahihi, ni venye wengine wanaogopa kusema hapa. Kama si chakula mimi hata sijui ningeenda kula nini.
Nataka nikitoka hapa nje nisizunguke sana, unaona? Nisikuwe nimekaa hiyo miaka 3 shuleni, nikasoma, nikatia bidii, nikapata papers. So ndio hapo sana pa kuangalia makazi sisi majenzi. Ningeomba sana tusisumbuke tukitoka hapo nje.
Sawa, mheshimiwa, tuangalie historia ya stationery. Ukiangalia wazazi kule hawajajiweza, unakuta mtoto maybe anaweza hata akaenda shule akarudishwa nyumbani sababu maybe hana kitabu ama kalamu. So hiyo ndio point yangu, watu angalilie both primary na secondary.
Thomas Magwadhi ni mmojawapo wa kiongozi mwenye nia ya kuleta mabadiliko kwa wanalamu ili kujikomboa na ukiwa. Kaka Ken 254, Thika.